Waweza ukawa una riziki lakini isibarikiwe. Ni wangapi wanaokula kwa shilingi 200 wakamshukuru Mwenyezi Mungu, na ni wangapi wanaokula kwa shilingi 2000 na wakamlalamikia Mungu? Famili ni ile ile, mume na mke, na famili ni hini hini, mume na mke. Hawa wamekula kwa 200 wakanena alhamdulillah. Wangapi leo watafuta watafuta hawajapata, na huyu amekula kwa 2000 na leo bwana mambo hayakwenda sawa. Subhanallah. Na niliwahi kutoa kisa kama kwa kukumbushana. Bwana mmoja siku ya Idi ametoka kuswali Idi, akawa yuatembea, lengo lake apate mtu amwambie twende kanwe chai, asipate mtu yoyote, akapata mtu akampa embe. Embe hili hili embe ambalo tuliuao sisi mango. Ule alopewa embe akasema salala Idi, badala ya kunipa keki hunipa embe. Watu wengine sasa tufanyeje? Sema hawa tatalitukua. Watu wengine bwana hata hawajui, hebu badala ya kunipa kitu cha maana mekuwa kunipa embe. Lakini haya sina la kufanya, mfanyeje? Akalitukua lile embe. Amefika nyumbani, amekaa dirishani, hunena ya Rabbi, Idi yote hini hakutokea kuniruzuku kunipa chakula, hupewa embe, wala si haki. Lakini alitupe la, aliate la, kabidi alile. Alipokula lile embe, ikawa yeye ukata lile embe limeiva, maganda huyatupa chini. Kumbe chini dirishani kuna maskini amekaa, yale maganda yakitupwa huyatukua, akainua mikono, alhamdulillah. Angalia, Mwenyezi Mungu hakumtupa mja wake japokuwa kwa ganda la embe. Mwenye embe yualalamika kwamba Mungu amemtupa, alopawa ganda la embe yuamshukuru Mungu kwamba Mungu hakumsahau mja wake hata kwa ganda la embe. Subhanallah. Sasa si kila riziki ina baraka, na ndio ukaona baadhi ya mitume walikinena wajaalani mubarakan, na ndio Mtume Muhammad SAW alikuwa akiomba katika kila siku, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda. Kila asubuhi akiomba ataka baraka ya siku, kila siku. Wewe mtu akinena Juma mubaraka amekuwa meta munkari mkubwa, bali hata Sunday mubaraka waweza kunena. Nakutakia Jumapili yenye baraka. Baraka ya Jumapili si kwenda bichi, baraka ya Jumapili si kwenda kusaga, baraka ya Jumapili si kwenda maskani, baraka ya Jumapili ni kukaa na familia, baraka ya Jumapili ni kufanya ibada, baraka ya siku zote. Kila siku ambayo kwamba itakuwa siku kama hiyo wewe umefanya jambo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, siku kama hiyo ni mubaraka.